Yo, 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 this is Kiswahili TV. It's another beautiful day. Basi tunakusogezea maendelezo wa kitu kikali kinakwenda kwa jina la Revenge. Ndani ya Revenge tuna watu wawili ambao ni pasua kichwa. Tuna mwanamama anajulikana kama Reyani, lakini pia tuko na kijana mwingine ambaye anajulikana kama Mirani. Basi kumbuka Mirani pamoja na Reyani hawa ni wanandoa, lakini walishafunga ndoa, lakini ndoa yao ilikuja ikaingia katika dosari na waliweza kutengana, lakini bado ni wanandoa. Tunamwona Reyani ameweza kukataa mahusiano mapya, lakini pia Mirani anapambana huku na kule kuhakikisha kuwa anarudisha mahusiano yake ya mwanzo na mwanamama anayejulikana kama Reyani. Mirani ameanza kumfata Reyani sehemu mbalimbali ambazo yupo, ikiwa tu ni kujaribu kubembeleza ili penzi lake la mwanzo liweze kurudi, ili waweze kurudi kuishi pamoja. Ni kwamba ndoa yao ilifungwa katika maelekezo ambayo alikuwa ni kukulipiza kisasi, lakini Reyani pamoja na Mirani wamejikuta wanapendana kweli. Lakini vipi Mirani atafanikiwa kurudisha penzi lake kwa Reyani baada ya sitofahamu kutokea hapa na pale, mahusiano yao kuvunjika na Reyani kuweza kulipiza kisasi kwa Mirani, ikiwa basi mahusiano yao yalikuwa ni kwa ajili ya kulipiza kisasi, lakini pia wameonekana kupendana. Mirani anahangaika huko na kule kuhakikisha anarudisha penzi lake kwa Reyani. Vipi atafanikiwa? Na Reyani vipi bado anampenda Mirani au itakuwaje? Lakini pia upande wa pili, bibi wa Mirani tunamuona kuwa ana siri nzito ambayo anamficha mjukuu wake Mirani. Bibi kuna kitu ambacho anakificha, ikiwa basi alimlazimisha mjukuu wake Mirani kwenda kuoa katika ile familia ya Babu Nasuu ili kuweza kulipiza kisasi, lakini Mirani aliweza kulipiza kisasi kwa Reyani bila kujua yule binti sio binti wa ile familia, bali analelewa na baba mlezi kutoka katika ile familia. Bibi yake na Mirani analifahamu hilo na ameweza kumficha. Vipi iwapo Mirani atagundua atachukua hatua gani kwa bibi yake? Kumbuka yote atakayojiri ndani ya Revenge ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili, na kama bado hujasubscribe, hii ndio time yako ya kusubscribe. Karibu sana Kiswahili TV.